Nasema asante, na niko hapa ili niweze kuzungumza na wewe, na kama kawaida niko hapa ili kuweza kuzungumza na wewe kabisa. Na leo ningependa kwanza, mimi leo ni mgeni kwenye kipindi chetu cha The Wind of niko mgeni kwenye kipindi cha The Wind of Revival ambayo nimeweza kualikwa leo kwa dakika kidogo tu. Kumbuka nataka kukukaribisha na nikuambie kwamba tuko hapa ili kuweza kuzungumza, maana neno la Mungu ni neno la muhimu. Na leo nimeweza kualikwa na Pastor Theo ili niweze kufanya kipindi hiki cha The Wind of Revival. Samahani, maana tungepasha kuanza saa 12, lakini kukawa na technical problem ambayo ilikuwa inasumbua juu ya network katika area. Lakini kila kitu kiko sawa saa hii na tunashukuru. Basi nataka kujulisha tu kwanza, endelea kujiunga pamoja nasi, endelea kujijoin na endelea kushare video yetu, endelea pia ku comment na kutupatia mambo ya kututia moyo. Na bila kukawia nitakwenda kukuambia kwamba niko hapa mimi ambaye unanijua ni Evangeliste Baleke kutoka kwenye kanisa la Philadelphia Miracle Ministries. Na wakati ambapo niko hapa kwenye kipindi hiki cha The Wind of Revival ambayo nimepewa nafasi niweze kuzungumza leo. Na kama vile unavyoona hapo mbele nitakwenda kuchukua dakika kama 20 hivi na nitakuwa niko namaliza. Maana tuna kipindi kingine ambacho kinakuja leo ambacho tutakwenda kuzungumzia kuhusu diaspora. Tuna wageni wetu ambao watakuwa wanajiunga pamoja nasi kwenye hiyo kipindi cha leo. So kwa hivyo utakwenda pia kujiunga pamoja nasi. Na kwa hivyo ningependa tu kukuambia kwamba asante kwa wale wote ambao mnaendelea kujiunga, na kwa hivyo ningependa tu kusema kwamba tujiunge pamoja ili tuweze kuzungumza. So kwa hivyo bila kukawia ningependa kufungua wakati huu na maombi ili tuweze kuomba. Nikwambia tutakuwa na wewe muda kidogo tu, na baada ya muda tutakuwa tunaenda kwenye programu zingine. Basi acha twende kuomba. Baba, katika jina lako Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema asante na shukurani kwa wakati kama na huu mzuri ambao uliweza kutupatia. Ni wakati wa ajabu ambao Bwana nimeweza kupata nafasi hii ili niweze kuwa kwenye kipindi cha The Wind of Revival, kipindi ambacho umeweza kuona kwamba tuweze kuwa hapa kwa ajili ya kuweza kuamsha, na kipindi ambacho kinakuwa cha kuamsha. Lakini leo Bwana nilitaka tuweze kuzungumzia kuhusu mambo haya ambayo umenipatia niweze kuzungumza. Mtakatifu wa watakatifu ni wewe Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, kimbilio juu ya vizazi vyote. Nikiwa hapa ninakushukuru, nitie nguvu, acha niweze kunena kile ambacho umeweza kuandaa ndani yangu. Kwa dakika hizi 20, 25 ambazo nitakwenda kuchukua, Bwana kwenda kuwa pamoja nami, naenda kuniongoza, naenda kuleta baraka zako ndani ya maisha yangu pia. Acha mtazamaji ambaye anaenda kunitazama, baraka zako zimguse, yule ambaye anakuwa mahali kokote pale anapoendelea kuangalia hii video ama hii streaming ambayo tuko nayo hapa, Bwana acha mkono wako ende kumgusa. Basi kwa hivyo Mungu ninakualika, ninasema asante, maana najua kwamba utakwenda kuniongoza, ni kupitia jina lako Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Basi bila kukawia, kama vile nilivyokuambia, mimi ninaitwa Solomon Baleke, Evangelist Solomon Baleke. Leo niko naenda kuzungumzia jambo fulani ambalo tunalizungumzia, ambalo tunalisema, ambalo tunajua linaitwa nilisema kulala, kulala yani kufa. Katika Mkristo hakuna kufa, maana kuna kulala ama kuna kupumzika. Na tunasema kulala katika Kristo ama kukufa katika Kristo. Na katika hali ya kukufa katika Kristo, Mkristo ambaye unayemwamini Mungu, tunasema kwamba haukufi ila unalala. So kwa hivyo ningependa tu kukualika na kukuambia kwamba endelea kujiunga pamoja nami, na kama kawaida ninataka tu nikwambia kwamba kutakuwa na nyimbo za wokovu. Tutakuwa na nyimbo za wokovu ambazo tutakuwa tunazungumzia, na kwa hivyo nitakwenda Nitakwenda kuzungumzia jambo fulani ambalo ni jambo litakuwa, samahani ikiwa sauti yetu imepotea. So kwa hivyo hilo ndio niko najaribu kusema. Najua sauti itakuwa imeenda, tutakuwa tumepoteza sauti, lakini na ikiwa mtakuwa mnanisikia vizuri basi tutakuwa tuko tunazungumza basi kile kenye tungeongea, lakini ninaona kama sauti imeweza kupotea. Je, mnanisikia vizuri ili tuendelee kabisa na jambo ambalo tungeweza kuongea? Sijui kama mnanisikia vizuri, na ikiwa mnanisikia vizuri tunaweza kuondoka. Basi asante, nashukuru kwa wakati kama na huu ambao nimeweza kupata, na ninajua kwamba Mungu atatubariki. Unaweza kunipigia likes ili niweze kujua ikiwa unanipata vizuri kabisa. Maana hii ni mitandao, na wakati ni mitandao huwa inakuwa na mambo mengi, inakuwa na vitu vingi vingi. Lakini nashukuru na najua kwamba mnaniamini. Ningeenda kuimba wimbo wa 149 ambao tunauita Uzima Ninao Moyoni Mwangu. Uzima ninao moyoni daima, uzima ni Yesu Mwokozi. Niliyoi. Huo ndio wimbo tutakwenda kuimba pamoja. Naweza kukupatia namba ili ukiwa na kitabu cha nyimbo za wokovu unaweza kuupata hapo, na hiyo ndiyo namba tutakwenda kuimba. Basi tutakwenda kuimba. Uzima ninao moyoni daima, uzima ni Yesu Mwokozi. Alipoingia rohoni, hakika akanitilia hodari. Na shiba rohoni kwa raha ya Mungu, na moto wa mbinguni mo, napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Baraka zilizo katika wokovu nilizozipata kwa bure, na sasa kwa mvua na jua la mbingu ninamzalia matunda. Na shiba rohoni kwa raha ya Mungu, na moto wa mbinguni mo, napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Baraka zilizo katika wokovu nilizozipata kwa bure, nilipoungama makosa na dhambi kwa Yesu Mwokozi wa wote. Mwokozi aliniondoa porini, natunzwa shambani mwa Mungu. Na sasa kwa mvua na jua la mbingu ninamzalia matunda. Na shiba rohoni kwa raha ya Mungu, Na moto wa mbinguni napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Na shiba rohoni kwa raha ya Mungu, na moto wa mbinguni napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Naona maisha ni yenye maana, ni kumtumikia Mwokozi. Kuishi ni Kristo na kufa faida kwa kila Mkristo wa kweli. Na shiba rohoni kwa raha ya Mungu, na moto wa mbinguni napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Na shiba rohoni kwa raha ya Mungu, na moto wa mbinguni napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Asante sana, nashukuru sana watazamaji wetu. Nawashukuru sana kwa kuweza kujiunga pamoja nami katika hii programu ya leo ambayo ninakuwa nayo, ambayo nimealikwa leo kwenye kipindi cha The Wind of Revival ambayo kinaletwa na mchungaji, na leo ameweza kushikikana akasema kwamba niweze kumrepresent, na nikiwa hapa ninakwenda kuzungumza leo na kwenda kuongea na wewe mtazamaji wetu ambaye anaendelea kutufuata kila mara, kutaka kuambia kwamba niko hapa tena, niko hapa, niko nazungumza na wewe. So kwa hivyo ningependa tu kusema hivi ya kwamba leo nitakwenda kuzungumzia jambo fulani, kulala ama kufa katika Kristo Yesu. Kufa ama kulala katika Kristo Yesu ni jambo ambalo mwanadamu tu huwa mara tunaona kweli ni kwamba wakati unapofariki ni kwamba hakuna mtu anayefurahia wakati mtu anafariki. Lakini nataka nikuambie hivi ya kwamba siku ya leo ni siku tofauti ambayo ninakwenda kukuonyesha na kwenda kukuambia kwamba usiweze kukufa moyo, usiweze kuvunjika moyo, maana Biblia inatuambia kwamba tusikufe moyo wala tusivunjike moyo. Maana wakati ambapo tunakufa watu wanalia, watu wanalalamika, maana tunakwenda kufika mkipindi ambacho tuna part the body, yani mwili unatoka. Lakini acha nikwambia kwamba hata kama mwili unaweza kutoka, maana tulitengenezwa katika mwili, tulitengeneza katika mavumbi, na Biblia inasema katika Mwanzo ya kwamba tuliumbwa kupitia mavumbi, na katika yale mavumbi ndiyo yalipumuziwa pumzi. Yani Bwana wetu Mungu alipumua pumzi ndani yetu, lakini alipumua akapatia uhai kwa kitu ambacho kilikuwa kimetengenezwa. Na ndio sababu nataka nikuambie kwa leo kwenye kipindi hiki cha The Wind of Revival ambayo kinaletwa na mtumishi Pastor Theo, na akaona kwamba leo niweze kuwa mgeni wake wa leo. So kwa vile nataka nikuambia kwamba, nataka nikuhakikishie mtazamaji ya kwamba mwanadamu akifa ni mwili unakufa, lakini nataka nikuambie kwamba kuna uhai baada ya kifo. Kuna uhai baada ya kifo. Kuna wengi ambao wanahuzunika, kuna wengi wanalia, maana kwa sababu huo ndio mwili. Umemzoea mtu kwa muda, umemzoea mtu kwa wakati, umemzoea mtu kwa kipindi kirefu sana, na kile wakati ambapo kinafika wakati ule mtu anaondoka na unasikia uchungu, maana kuna mambo mengi ambayo yalikuwa katika maisha ya yule mtu ambayo yangeweza kufanyika. Kuna mipango mingi ingefanyika kwa maisha ya yule mtu, kuna vitu vingi ambavyo anaviangalia. Sisi kama wanadamu tunaangalia tu, lakini nataka nikuhakikishia kwamba kukufa kunazidiana. Kuna hali nyingi ya kufa.
Kuna wale ambao wamekufa kabisa na hawatawahi kuonekana. Kuna wale ambao wamekufa lakini wana imani ya kwamba siku moja watafufuka. Wana imani ya kwamba siku moja. Ninataka nikwambie kwamba kulala, nimesema kulala. Angalia historia. Historia wakati Yesu Kristo aliweza kwenda kwa yule mama ambaye mtoto wake aliweza kufariki. Alifika pale, wakati alifika pale wakamwambia Yesu mtoto amekufa. Lakini Yesu akamwambia huyu mtoto, huyu kijana hajakufa ila analala. Akafika pale na akasema amuka, na kijana akaamuka kweli. Mliiona hiyo historia, siwezi kuongelea historia kama hizo maana mnazijua. Kweli kijana aliamuka, maana alisema ya kwamba anasinzia. Na kweli katika maisha ya Mkristo tunasinzia. Mkristo ambaye kabisa amekuwa Mkristo mzuri, Mkristo ambaye ametembea jinsi neno la Mungu linasema, hautakufa ila utalala. Na ndio sababu mwimbaji akasema sitakufa bali nitaishi na nitautangaza ufalme wa Mungu. Haleluya! Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Kwa wakati kama na huu, ninataka kukuhakikishia kuambia kwamba dada unayenitazama, kaka unayenitazama, ndugu unayenitazama, hautakufa bali utaishi na utautangaza ufalme wa Mungu. Haleluya. Kuna wale ambao watakufa na watapotea kabisa. Kuna wale ambao hawataonekana siku za mwisho. Kuna wale hawataapia kabisa. Lakini hata nikwambie, ukiwa na tumaini, ukiwa wewe ni mtumishi, ukiwa wewe ni Mungu, mtu ambaye anatembea katika mapenzi ya Mungu, mtu ambaye anafanya kile Mungu anataka, nataka nikwambie ndugu yangu mtazamaji ambaye ananitazama ya kwamba hautakufa bali utaishi, utalala tu. Utalala tu. Kuna wakati mtu unaweza kukufa, kuna wakati ambapo unaweza kufariki, kuna wakati ambapo unaweza kufariki. Huu ni mwili peke yake ambao unafariki. Huu ni mwili peke yake ambao unaondoka, unatoka katika mwili na kuingia katika nafasi nyingine tofauti. Kumbuka sisi ni mavumbi. Kumbuka sisi ni mavumbi. Sisi ni mavumbi, tulitengenezwa kwenye mavumbi. Na kuna kitu mimi nataka kuambia mtu ya kwamba ikiwa umejua umezaliwa tayari, usiogope kifo, maana kifo tayari kitakuwa pale. Na tulikuwa tunasema tutabadilishwa tufanane naye. Tutabadilishwa namna gani? Tutabadilishwa namna gani? Tutabadilishwa namna gani isipokuwa kupitia ile transformation, kupitia yale mabadiliko. Tutabadilishwa, yani tutatoka katika uhai na kupelekwa katika kifo ili tuweze kukua watu wazuri ama watu wema. Na ndio sababu nakuta kwamba, hata nipatie mfano, wakati mlimaji anapolima, mbegu inapandwa. Mbegu inapopandwa haimaanishi kwamba mbegu inapandwa ili iwende ikae kule. Mbegu inaenda ikufe. Lazima mbegu ikufe kwanza. Baada ya kukufa ndio itaamuka sasa inaleta matunda. Na ndio sana nataka kuambia Mkristo unayenitazama, nilikwambia nitakuwa na wewe tu kwa dakika kidogo, nitakuwa na wewe kwa muda kidogo. Nilitaka tuweze kuongea. Hata nenda kusoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 4 mstari wa 13. Nitasoma pale. Tusome neno linasema nini. Neno linasema hivi katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza mstari chapter 4 ama kurasa yake ya 4 mstari wake wa 13. Biblia inasema, lakini ndugu, hatutaki mzijue habari zao waliolala mauti. Waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa akafufuka, hivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijieneni kwa maneno hayo. Nimesoma hadi 18.
Nimesoma hadi 18. Nimesoma hadi 18. Nataka kukuambia hivi ya kwamba, hacha nikuambie. Aseme ndugu, hatutaki mzijue habari za waliokufa. Hatutaki mzifahamu habari za waliokufa. Hatutaki mzijue habari za wale ambao walifariki, ili msije mkakosa matumaini. Watu wengi wanakuwa na huzuni wakati mtu anafariki. Watu wengi wanahangaika, ni kwa sababu hawajui mahali ambapo mtu anaenda. Watu wengi wanasema weka mahali pema peponi, lakini weka mahali peponi ni wapi pale? Ni kazi ya Mungu. Mungu anafanya kazi, maana hiyo ni kazi yake. Lakini nataka kuhakikishia hivi mtazamaji ya kwamba Mkristo naye ni ochi ya kwamba kuna mahali ambapo Mungu atakuweka. Biblia inasema kwamba unapokufa katika ukweli wa Mungu, unalala salama, unalala ila haukufi. Kuna huu msemo ambao watu wanasema ya kwamba shujaa hakufi, shujaa anapumzika. Hivyo ni watu wanasema kwamba shujaa hakufi, kwamba shujaa anapumzika. Sijui namna gani wewe unaweza kufikiria hilo jambo. Shujaa hafi, shujaa anapumzika. Unaona? So kwa hivyo nataka kukuambia kwamba shujaa hafi, shujaa anapumzika. Hivyo ndio watu wa mataifa wanasema. Yeah? Na ndio vile nataka kukuelezea ni kuambia kwamba katika ulimwengu ambao tunaishi, wale ambao walitembea katika maneno ya Mungu hawatakufa, bali watalala, watapumzika ili kuchunga siku ambayo Bwana atakuja. Biblia inasema kwamba wale waliokufa watatangulia na walio hai watabadilishwa. Kufa ni kulala. Neno linasema ya kwamba wale waliokufa, ndio sababu neno linatuambia katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 4, aseme ndugu, hatutaki mzijue habari za waliokufa ili msije kosa matumaini. Hataki mzijue habari za waliolala mauti. Kitabu hapa kinaita hata kulala, sio hata kukufa. Hatutaki mzijue habari za waliolala ili msije mkahuzunika kama wale wasiokuwa na matumaini. Ninajua kuna kipindi kigumu ambao watu wanapitia. Leo kuna kipindi kinapitia katika ulimwengu. Tumempoteza ndugu yetu hapa Canada, Pastor Musbas. Tumempoteza ndugu yetu Pastor Dr. Magufuli ambaye ni rais wa Tanzania. Lakini nataka kuambia hivi, najua katika mwili kuna vitu vinaumiza wakati ambapo unaachana na mwenzako kimwili. Wakati ambapo mnaachana kimwili kweli inaumiza. Lakini nataka nikuambie, ikiwa amelala katika manguo yaliyo safi, sahihi anasherekea na anatutazama. Nataka nikueleweshe kwamba kulala ni kupumzika tu. Ni kupumzika kwa wale ambao wanaomjua Kristo. Wale ambao wanaomjua Kristo ndio wanalala. Lakini kwa wewe ambaye haukumjua Kristo ndio unakufa, maana hautarudia tena. Ni mzuri zaidi uishi katika maisha yaliyo bora, uishi katika mazingira mazuri, uishi katika ulimwengu vizuri. Tafuta amani na watu wote, maana hujui la kesho, hujui la leo. Tukisoma katika hicho hicho kitabu cha Wakorinto wa kwanza, hiyo hiyo Wakorinto wa kwanza 1:15, 1, unaweza soma mpaka 18, maana sina muda mrefu hapa. Nataka kusoma hapo. Biblia inasema hivi: lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana nyinyi mwenyewe mnajua yaani kuwa yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi. So nitaruka 16, nitaruka 16 ambayo neno linasema, furaheni siku zote, furahini siku zote, ombeni Bila kukoma. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Nataka kuambia hivi, wakati mambo yanatokea, wakati mambo ya vifo inatokea, wakati mambo ya shida inatokea katika jamii, wakati mambo kama haya mapigo tunayoyapitia katika mji wa Afrika kwa sasa, kumpoteza rais wetu, wakati ambapo kipindi hiki inafikia, Biblia inasema furaheni, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Aliyelala katika Kristo hakufi, bali anapumzishwa. Mtazamaji unayenitazama, hakufi ila anapumzika. Aliyelala katika Kristo anapumzika ila hakufi. So kwa hivyo nataka nikwambie hivi ya kwamba tulia, chukua wakati, fikiria kwamba, kumbuka kwamba sisi wote tumeumbwa kwenye udongo, tuliumbwa na kwenye udongo tutarudi. Wakati ambapo kitu kama hiki kinatokea katika ulimwengu, wakati ambapo unafika wakati kumpoteza mwenzako ama kumpoteza mwenzi wako, ndugu, jamaa, rafiki, jitie moyo. Maana ukiwa unatembea na ikiwa unaenda, maana mimi huwa nasema kwamba hauwezi kuhepa, hautakwepa tena. Kifo lazima kitakuja, hautakukwepa tena, hauwezi kukwepa. As long unajua umeshazaliwa katika mwili tayari, wewe kufa utakufa tu. Na ndio sababu mwimbaji akaimba kufa utakufa tu. Lakini nataka nikupatie hope, nataka kupatia tumaini, nataka kupatia imani, nataka kupatia hope kwamba kufa kwa Mkristo ni kulala. Kufa kwa aliyeamini Yesu ni kulala. Biblia inatuambia katika Wakorinto wa kwanza vile 4 hiyo 13 na kushuka chini, ya kwamba watakatifu watatangulia, hata walio hai watabadilishwa. So that means watakuwa wamelala wakati ambapo wakati parapanda italia wataamka, na wanapoamka watakuwa wa kwanza. Biblia inasema watatutangulia wao ambao walifariki, watatutangulia sisi ambao tungali hai. Kwa hivyo nataka kuambia hivi ndugu mtazamaji, kulala ni kulala katika Kristo, kufa katika Kristo. Aliyekufa katika Kristo hatawahi kulia, hatawahi kuhangaika. Aliyekufa katika Kristo. So kwa hivyo ningependa tu kukualika na napenda kukuambia kwamba nikutie moyo ndugu, kwenye kipindi hiki cha The Wind of Revival, nikwambie kwamba nakutia moyo. Nataka kukutia moyo, kukuambia kwamba usikufe moyo, maana siku ni zinakuja. Na nataka kuambia kwamba wewe kaa tu pamoja na Yesu. Kaa pamoja na Yesu. Acha nimalize katika kitabu cha Mathayo. Katika kitabu cha Mathayo nakwenda kusoma Mathayo 25 hadi 11, 25 hadi 26. Biblia inasema nini? Acha tusome. Nini ambayo Biblia inasema? 25 hadi 26. Biblia inasema hivi: wakati ule Yesu akajibu akasema, nashukuru Baba Bwana wa mbinguni na nchi, wa mbinguni na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo nilivyopendeza mbele zako. Ya 11, 26. Yes. Kuna siri kubwa, kuna siri kubwa, kuna siri kubwa ambayo Mungu alituficha sisi wa Kristo. Kuna siri kubwa Mungu alituficha wa Kristo. Na hii ni siri kubwa, maana wakati ambapo unafariki hujui siku unafariki. Kama ungejua siku unafariki, ungejiandaa vizuri, ungejipanga vizuri, ungeingia katika laini yako vizuri, ungegawa mali yako vizuri.
Lakini kwa sababu haukujua, haujui siku utakapoondoka katika ulimwengu huu. Ndio sababu nataka kuambia hivi ya kwamba kuwa tayari. Kesha, Biblia inasema kesha, tukeshe kwa kuomba. Katika Wakorinto ya kwamba tukeshe, maana hatujui mwivi atakuja wakati gani. Hatujui siku wala saa mwizi atakuja. Hatujui siku wala saa kifo itakukujia. Lazima uweze kujipanga. Haujui siku wala saa kifo kitakukujia. Lazima tuweze kujiandaa, lazima tuweze kujipanga. Nimesema Mkristo anapokufa analala. Wala hatusemi kufa, ila tunasema kulala. Ndio sababu nasema kwamba ndugu, hatutaki msijue habari za waliokufa, ili msije mkahuzunika kama walio wasiokuwa na imani. Mkuwe na tumaini. Wakati mtu anafariki na unajua kwamba huyu mtu alikuwa ni mtu ambaye alitembea katika mapenzi ya Mungu, kuwa na imani, kuwa na tumaini. Ndio sababu unapokuta kwamba watu wanaimba, watu wanafurahi, maana kulia hakutatusaidia. Maana wanasema kwamba hata machozi wakati mmoja yanamzuia mtu kuingia katika mbingu. Lakini kumbe tusikie ya kwamba aliyekuwa shujaa hakufi, huwa analala na anatulia, anapumzika. Wakati mmoja Mungu humwepusha mtu na tabia ya watu wabaya. Wakati ambapo maadui wanakuinukia, Mungu anaona huyu anaenda kupatana na maadui wengi, anakuondoa kukuweka kando. Nataka kukuambia mtazamaji ambaye ananitazama, kulala ama kufa katika Kristo. Wakati umekufa katika Kristo, wakati unakufa katika Kristo, unapumzika milele na milele. Basi nataka nikuambia kwamba jifikirie ndugu yangu, fikiria, ufikirie wewe ndugu, ufikirie, maana muda unakuja. Fikiria. Mwimbaji akaimba, ndugu yangu fahamu, Mwokozi yuaja, fikiria maisha yako ndugu, mwisho wafika. Ndugu yangu fahamu, Mwokozi yuaja, fikiria maisha yako ndugu, mwisho wafika. Nataka nikwambia kwamba itakuwa ni huzuni sana ikiwa utakufa, lakini acha nikwambie, walio ndani ya Yesu hawakufi, ila wanalala, wanapumzika. Nataka nikukumbushe, ukitembea katika Kristo hutakufa, ila utalala. Na wakati unapolala, yamaanisha kuna wakati ambapo utaamka. Anayelala anakuwa na muda wa kuamka. Ndio sababu tunalala asubuhi, usiku, na tunatarajia tutaamka asubuhi. Lakini anayekufa kabisa kukufa hana tumaini. Lakini walio ndani ya Yesu wanakufa wala wanalala na wanaimani kwamba siku moja parapanda italia, wataamka. Swali ni kwamba, je, ndugu, wewe uko tayari? Wewe uko tayari? Uko tayari katika huu muda? Basi nataka kushukuru, nataka kusema asante kwa kuweza kunifuata. Nilikwambia kwamba nilikuwa nimealikwa kama mwalikwa kwenye kipindi cha The Wind of Revival na Pastor Theo, ambaye aliona kwamba leo niweze kuongea. Nikaona kwamba tuweze kuzungumzia kulala ama kufa katika Kristo. Nataka kukuambia hivi, ndugu ambaye anayeniona, kipindi ambacho nakipitia, nimekuambia hivi ya kwamba ndugu, hatutaki tuzijue habari za waliokufa ili tusije tukahuzunika kama watu wasiokuwa na matumaini. Sijui wewe unafikiria namna gani. Najua sahihi Afrika nzima ina kilio kuhusu kiongozi John Pombe Magufuli ambaye ametuacha. Najua Tanzania inalia sahihi.
Najua ulimwengu unalia kwa ajili ya kiongozi shupavu ambaye alituacha, lakini nataka kuambia hivi, bado kuna tumaini. Tuwe na imani, tutulie, maana machozi yetu haitamrudisha tena, lakini Mungu anajua kwa nini amemchukua kwa wakati kama na huu kiongozi huyo. Najua tunalia sana ndugu yetu ambaye alituacha, ndugu Musbas. Pia kazi ya Mungu haina makosa, tuachie Mungu afanye kazi zake. Lakini nataka kuambia waliomwamini Yesu hawafi, ila wanalala, wanapumzika. Basi nataka kukushukuru na nataka kuambia asante kwa kuweza kutufuata. Nataka uendelee kujiunga pamoja nasi na haswa zaidi kwenye kipindi chetu cha The Wind of Revival. So kwa hivyo sitakwenda kukuchelewesha, nitakwenda kukuambia kwamba leo tena bado tutakwenda kujiunga baadaye. Tutakwenda kuwa na mgeni wetu ambaye tutakuwa naye kwenye kipindi chetu cha Amka na Jamii, ambayo tutakuwa tunaongelea kuhusu diaspora ya mahali kote kwenye tutakuwa, lakini tutazungumzia kuhusu diaspora. Ukiwa wewe ni Mkongomani, ukiwa wewe ni kabila gani, lakini uko nje ya nchi, tutakuwa tunazungumza. Tutakuwa na mgeni wetu ambaye atakuwa anatuleta hapa kwenye studio. Tutakuwa naye kwenye studio na tutakuwa tunaongea zaidi kabisa. Basi kwa hivyo nitakushukuru na nitaenda kufunga kipindi hiki kwa maombi tena. Baba, katika jina lako Yesu Kristo ninakushukuru, ninasema asante. Asante kwa sababu ya wakati kama na huu mzuri ambao umeweza kuwa pamoja nami. Ninakushukuru mfalme wa falme, ninakubariki kimbilio langu. Ninasema asante kwa wakati mzuri ambao unaendelea kujiunga pamoja nami. Umeweza kuniongoza, umeweza kunionekania, umeweza kuwa Mungu wa baraka kwa ajili yangu. Kwa dakika hizi kidogo ambazo nimeweza kutoa neno hili, Mungu asante. Ninajua kwamba watu watakwenda kuelewa, watu watakwenda kuelewa na kutambua kwa nini tusiweze kuhuzunika, kwa nini tusiweze kuvunjika mioyo, kwa nini tunaweza kujitia nguvu. Maana kipindi hiki sisi wote tumeumbwa na njia hii tutaipitia. Bwana tusamehe ili siku moja tuweze kupatikana katika ufalme wako wa mbingu. Mungu ninakushukuru, ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amena. Basi mtazamaji wangu ninakushukuru, nasema asante, maana ninajua kwamba umeweza kunifuata katika kipindi hichi cha The Wind of Revival ambayo huwa kinaletwa na mchungaji ama Pastor Theo ambaye huwa anakileta, na akaona kwamba leo akaweza kunialika na mimi leo nikuje nizungumuze kwenye The Wind of Revival. Namshukuru pia kwa wakati mzuri ambao aliweza kunipatia na wakati murwa, wakati wa mzuri ambao aliona kwamba leo niweze kupatikana na mimi hapa kwenye hiki kipindi ili na mimi niweze kuzungumza yale ambayo Mungu anapenda niweze kuzungumza. Na kumbuka, endelea tu kujishikilia, endelea kujiweka katika kazi ya Mungu. Ikiwa unafanya kazi ya Mungu, endelea kukaa katika kazi ya Mungu, usivunjike moyo, bali endelea tu kujiweka katika kila huduma. Basi kwa hivyo nitakwenda kushukuru na nitakwenda kusema asante na Mungu akubariki. Ulikuwa nami Solomon Baleke kwenye studio. Basi tukutane baadaye kwenye kipindi chetu cha Amka na Jamii. Mungu akubariki, I love you, na baraka za Mungu ziwe pamoja nasi. Na washukuru wote waimbaji, washirika wote wa kanisa la Philadelphia Miracle Ministry na mwili wa Kristo wote ambao unapatikana katika muda huu. Basi Mungu awabariki. Chao.